Dozen Selection.
Bana, ukiambiwa kuwa Harmonize wakati anamtambulisha msanii wake wa kwanza kwenye lebo yake ya Konde Gang, Ibraah, hakuwa na matumaini makubwa sana kwamba anaweza karudisha pesa yake. Najua unaweza kukataa kwa sababu ya kipindi kile wakati Harmonize anaweza kumtoa Ibraah ilikuwa ni mwaka 2020, kipindi ambacho ilikuwa ni cha corona kabisa. Kwa hiyo design kama ulikuwa ni wakati mgumu sana. Hii ni baada ya Ibraah kufanya interview na Misele ya Danzo na akaweza kuzungumza vitu vingi sana. Hiyo interview kaitazama uweze kuenjoy vizuri kabisa. Ibraah alizungumza kwamba kitu ambacho anakiheshimu zaidi kwake kwa Harmonize ni kuweza kumtoa kipindi kile, na ambapo Harmonize alikuwa bado haamini kama anaweza karudisha pesa yake kwa sababu ni kipindi ambacho alikuwa ni kigumu sana. So aliamua kumtoa Ibraah, lakini alikuwa bado hajaamini kama anaweza karudisha mpunga wake. Inaweza ikawa ni kitu ambacho kinafikirisha sana kwamba Harmonize mpaka anatoa msanii alikuwa haamini kama anaweza karudisha mpunga wake, lakini akaamini kwa Ibraah, na Ibraah sasa hivi anafanya vizuri kabisa. Naenda kaicheki Misele ya Danzo ambapo Ibraah alipiga story na akaweza kuzungumza vitu vingi sana tofauti na hichi ambacho leo kwenye Get nimekuletea.
I wish mimi nimetoka kwenye maisha ya shida, lazima umheshimu mtu, lazima, kwa sababu kwa mfano Harmonize, nikisema nimzungumzie Harmonize, Harmonize ni msanii ambaye angesema kwamba okay, mimi nachukua tu hela yangu nakula na familia yangu, okay, nafanya maisha yangu, kwani mimi ningemdai hela?
Mm.
Nisingemdai. Lakini mtu ambaye aliamua kwamba okay, it's okay, na hakuna mtu ambaye ajui kwamba Harmonize kipindi ambacho amemtoa Ibraah ni kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwa Harmonize kumiliki msanii, sijui unanielewa, kuliko hata sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ana ile kidogo anaweza akarelax kwamba yes, mimi na msanii yule pale nimefanya 1 2 3.
Mm. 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 Yeah.
Lakini kile kilikuwa ni kipindi ambacho hata mimi binafsi nikimwangalia hivi bro namuona like sidhani, yani ni mtu yani yes, lakini akasema yes, nachukua hela nawekeza kwako.
Anatakiwa kuprove, yeah. Ni kipindi ambacho yeye mwenyewe inabidi approve kwanza kwamba ana uwezo wa kusimama yeye.
Hakuamini kama itarudi, lakini ni mtu ambaye alibelieve tu kwamba mimi ni binadamu, nahitaji kusaidia binadamu mwenzangu.
Mm.
Yes, akanisaidia. Mimi naheshimu sana hicho kuliko kitu chochote, kwa sababu sio kitu rahisi duniani na sio kitu rahisi sehemu yoyote kwenye maisha yoyote.
Mm.
Yes.
Nice.
Yeah.
Sasa nzuri sana, and possibility ya wewe kusaidia watu wengine maybe kwenye talent hiyo hiyo ya muziki.
Of course, lakini tuombe Mwenyezi Mungu, lakini I wish siku na mimi nione mtu nimemsaidia na anafanikiwa yule pale, na mimi kwa kumuelekeza pia kama ninavyoelekezwa, kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye mimi hakunitichi tu kwa njia moja, alikuwa anaelekeza kabisa kwamba mdogo wangu ni maisha, na ukiishi kwenye maisha kuna 1 2 3, kuna makundi 1 2 3. Ukiishi hivi utakuwa hivi, mwisho wa hawa watu ni mwisho wao unakuwaga hivi. Usiishi hivi kwa sababu hivi ni vibaya, ishi kwenye njia hii.
Hope umeweza kuenjoy. Mimi naitwa JP Mchizi Kichizi, ni cheki Instagram pia @mchizikichizi. Endelea kubaki nasi.